Mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea ni kwamba Harmonize pamoja na Nandy wametoa ngoma mpya. Ngoma inaenda kwa jina la Sina Usemi, Usemi Sina of course, ni ngoma ambayo ni kali na inasemekana kwamba imeweza kutolewa video na video hiyo tayari imeweza kupostiwa kupitia YouTube channel, au sio? Na inasemekana kwamba Harmonize humo ndani kaua kinoma noma. Sasa hapa ninataka nikufanyie uchambuzi kidogo kuhusiana na ngoma hii ambayo Harmonize ameshirikiana na Nandy. Ukitizama kwa namna moja ama nyingine, Nandy ameitendea haki, lakini pia Harmonize ameitendea haki. Sasa ukiangalia ni kwamba hii nyimbo ilianzia pale ambako Nandy akiwa kwenye beseni kubwa akiwa analia uchungu, na tunaona kuna wamama kama unavyojua tamaduni za Kiafrika, mwanamke anapofikia wakati wa kujifungua wamekuwepo na wasaidizi pembeni, na huku Harmonize akiwa anaonyesha kwamba anapiga maombi kweli kweli kwamba asije ikatokea labda ikatokea jambo baya, bali aweze kujifungua salama. Lakini pia kingine kilichofurahisha mashabiki ni kuhusiana na uzee, yani manake ni mapenzi ambayo kuanzia ujanani wakaoana mpaka wakaja kuwa wazee, au sio? Na tunaona huu ni ubunifu wa hali ya juu sana, na kiukweli ni bonge moja la video ambalo Harmonize ameweza kufanya pamoja na Nandy, ambapo tunaona mmoja akasema nimeipenda sana, mwingine akasema kwamba wapi, mwingine akasema Babu Konde, sasa hivi anaitwa Babu Konde. Lakini baada ya hapo tunaona kuna kipande ambacho kinamuonyesha Harmonize pamoja na Nandy wakiwashangaa watoto wao na pia wakiwa katika muonekano wa uzee, yani wakiwa wazee basi watakuwa hivyo, ambapo anasema video mbaya kinoma, si useme ukweli. Anasema video kali sana kunafurahisha. Mwingine akasema kwamba video fire, lakini binafsi anajua kuwa mkewe Nandy kafunga ndoa na Harmonize na wakubaliana kuishi hadi uzeeni, au sio? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kiliweza kutokea. Kwa hiyo baada ya hivyo ni kwamba Harmonize sasa hivi ameamua kuja na hiyo ngoma ya Usemi Sina akishirikiana na Nandy, na unaona ilikuwa number 1 on trending. Kwa hiyo sasa hivi bwana, ngoma hii inasemekana kwamba baada ya kutoka video hii, maana yake ni kwamba itakuja kushika namba 1. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo Nandy ameweza kumshirikisha Harmonize. Kwa hiyo kuna uhakika kabisa kwamba ngoma hii itaenda kuja kuwa namba 1 katika upande wa YouTube. Nisiwe na maneno mengi sana. We kazi yako tu ni kudondosha maoni katika upande wa comment section. Hakikisha una subscribe.